Tukiendelea, viongozi na wanachama wa chama cha makuli nchini AU au ukipenda mtazamaji Dock Workers Union wamemshutumu vikali katibu wao mkuu Simon Sang kwa kuitisha mgomo ambayo yeye mwenyewe hahusiki, wakisisitiza kwamba amewatumia vibaya kwa muda mrefu. Wanachama hao wenye ghadhabu wanamtaka Sang kung'atuka mamlakani, wakisema kwamba katika migomo ya awali wengi wao wamepoteza kazi.
A union which is receiving not less than 5.3 million a month is ever in debt. Between December 2023 and April 2024, this man called the General Secretary led this union into debt amounting 52.9 million. When we questioned what this money is all about, they said that that is none of our business.
Kiwanda kimetulia, wafanyikazi wametulia, wanafanya kazi. If at all worse become to the worst, kila kitu kiwekwe kwa meza, kizungumzwe, kijadiliwe na memba wapate mambo yao yale wanaostahili.
Hatuko tayari kuhusishwa kama conveyor belt, kama vikaragosi vya kutimiza matakwa ya kibinafsi ya mwandishi wetu.
Sang must go!
Kwa hivyo tumesema hatutaki hujuma katika kiwanda. Hali imetulia kwenye kiwanda, mfanyikazi sahihi amejituma. Yapo mambo mengi ambayo mwajiri na serikali imeweka, ambapo tukikumbuka miaka ya nyuma ashawahi kuitisha mgomo na wenzetu wakasimamishwa kazi, wakafutwa, wengine wamekufariki kwa depression na magonjwa kadha kadha.
Na mtazamaji, baada ya malalamishi ya wafanyakazi hao kutoka Mombasa, tunakamilisha taarifa za mbiu ya KTN Alhamisi hii. Mtazamaji, taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Tukutane saa 1. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, kwa heri kwa sasa.